Tamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces.
I don't know. I don't know. If you can.
Oga, who's this look like a queen here? Mbona umechomoka kama unaenda klabu mwenzetu?
Tulikubaliana kwamba tutoke for celebrating, si ndio? So where can we go and celebrate kama sio club?
Lakini mwenye kuamua hilo si mwenye shughuli yake.
Yeah, but I also gave the idea. Or you guys mliplan kitu without sharing with me?
Yes.
Okay.
Pakwenda ilikuwa ni movie. Na itabaki kuwa hivyo kwamba ni movie. Remember you girls, mlikuwa mkiniambia kwamba twendeni movie, twendeni movie. Na mimi nilikuwa sina muda. Now I have this time. Let's go. Leo ni movie. Now can we go?
Susie, come on. It's your night, okay? Ni siku yako. Tunatoka for you. Tunatoka kwa ajili ya kucelebrate. Where's the fun? Kukaa na kuangalia a huge cinema, like tunaangalia picha. Furaha na vibe and everything hapo viko wapi?
Sweetheart, furaha ndani yake kuna kazi, remember that. Tutaenda kufanya furaha huko, mwisho wa siku kesho tunatakiwa kuingia kazini, remember?
Yeah.
Sasa na raha ya furaha uijue kazi yako. So can we go?
Really?
Yaani mwenzenu sikutegemea. Ile movie nilikuwa naiona mbaya. Kweli nilikuwa naiona mbaya, yani sijategemea, imenisurprise. Nzuri. Imenishangaza. Sasa naongea na watu ambao sio wapenzi, kwa hiyo unawaelewa.
Unavyoongea utasema unamaanisha vile.
Kumbe
Movie yenyewe inaweza ikawa ya kawaida, ila wewe mwenzetu furaha ulionayo basi unaitafakari vingine na unaelewa vingine kabisa.
Girl, girl, it's like you just read my mind. Hey, hey, girl. Yani ni kama vile uliingia kwenye akili yangu alafu ukasummarize humo ndani ukavuruga vuruga mambo. You be dada hapa.
Jennifer, speak it out.
Yeah, she did. I'm gonna speak it out.
Speak it out.
I'm gonna speak it out.
Kwani unazunguka? Huyu bidada, kwani si niko hapa anioni?
Girl, girl, kwa nini nimezee?
Ongea.
Unahisi mimi na kaba? Girl, mimi sina kaba, siwezi kumezea. Nitaongea na naongea.
Ongea.
Girl, unamwona huyu bidada? Huyu bidada. Girl. Yani ni akipata. Sawa. A moment kama hivi. Hivi. Just this tiny. Girl, tumemlose. Excuse me, but tumemlose.
Mmenilusa hao.
Okay, let me informate you. Yani, akiwa na huyo Alfred, we lose a member. Ni asubuhi, mchana, jioni, usiku wa manane.
For real.
Atakuwa yuko movies na huyo Alfred wake.
Asante, mwambie, mwambie.
Basi hamko mbali na ukweli.
Alfred ni zaidi yangu, mimi cha mtoto. Anapenda movie kuliko maelezo.
Naona. Nimesema ukweli wangu.
Haimaanishi kwamba kupenda kwake movie ndio usiku wa manane tena. Ah, jamani nakataa.
Utasema ukweli kwani utasema?
Hapana bwana. Kwa hamko mbali na ukweli.
Wow.
Sijajua kama ataamua ku ni join at the same hospital ama vipi.
Same hospital. What are you trying to say? Ni kwamba like na yeye pia ni dokta kama sisi? Ah, girl, we doomed. We are doomed.
You don't how?
Ah, girl, we lose her.
Sasa you're losing me vipi? Mbona hivyo?
I am telling you, girl, this is for me and you.
Only
Yani, it's only me and you. To us, not to her.
Bana, msinichoshe. Msinichoshe.
tumekupoteza.
Vipi?
Poa za kwako.
Umeamkaje?
Mimi namshukuru Mungu.
Jennifer yupo au kashaondoka?
Sijamuona akitoka na mimi nimeamka muda kidogo. Labda atakuwa ndani bado kalala.
Kwa hiyo tumeanza kuchunguzana Suzi.
Hapana. Kwa nini kuchunguza? Kama unatumia si unatumia tu.
Kama hujanichunguza, ulikuwa una maana gani kukusanya hizo chupa zote? Ulikuwa una maana gani?
Sikuwa na maana yoyote ya kuchunguza wala kuhukumu kwamba unalolifanya sio. By the way, you're free. Uko huru kufanya kitu chochote unavyotaka, lakini sio kufanya kwa kujificha. Jennifer, hata mimi kuna wakati huwa natumia kilevi sana tu na kunywa haswa, lakini sio kwa kujificha. Unajua sisi wote ni watu wazima, hakuna mtu anayemlea mwenzie hapa. Kama unataka kufanya kitu, fanya mbele za watu.
Nicho. Sawa. Nakuelewa. Na samahani kwa kukuelewa vibaya.
We are friends. Sisi ni marafiki. Kwani lazima tuwe huru katika mambo ambayo tunadhani yanatupa furaha, kwa sababu kuficha kitu ambacho sio kosa kisheria, hizo ni dalili za uoga na ambazo hazina msingi wowote.
Ila kiukweli, asante sana for you being honest. I truly appreciate it.
Jennifer, sio tu kuwa mwazi kwako. Hebu fikiria mazingira tunayofanyia nayo kazi. Kazi tu tunayoifanya ni stress kwetu. Mazingira ni stress kwetu. Lakini wewe unafanya vitu eti kwa kujifurahisha tu alafu unatuficha watu ambao unaishi nao nyumba moja. Kwa nini tu? Yaani kwa nini iwe hivyo? Kesho kesho kutwa kimekukuta kitu, utasaidiwa na nani kama sio sisi? Yaani kwa nini tufichane vitu? Why tusiwe wawazi?
To each other.
I hear you. Nakuelewa. And for that, I'm very grateful. Kwa sababu umekuwa mwazi. Thank you. It means a lot to me. Sonia, why are you crying? Una tatizo gani?
Una nini rafiki yangu Sonia?
Usifanye hivyo. Don't cry. Sonia, nini shida?
Unajua, hatujawahi kupata nafasi wala wasaa wa kukaa na kuelezana kuhusu background za familia zetu. Kiukweli mimi naye mdogo wangu ni mtukutu ambaye nimemwacha mkoani.
Kuna tatizo lolote limempata?
Nahisi hivyo kwa sababu jana alinipigia simu akaniambia kuna jamaa wanamdai pesa zao na wanamsumbua sana, wanataka hizo pesa.
Anadaiwa kiasi gani?
Hakuniambia ni kiasi gani anadaiwa, lakini anaonekana yuko sawa kabisa. That's so confusing me.
Iko hivi. Calm down. Sawa. Usilie, kulia haisaidii chochote. Sisi wote ni wamoja hapa. Ili mradi umeshaongea, basi tutalitatua. Hakuna tatizo lisilokuwa na suluhisho. Cha msingi hapa cha kufanya, tunywe chai kama ni kunywa chai, tumalize, tujiandae, tuwahi kazini. Then tukishatoka kazini, tutakaa hapa hapa, tutasolve that problem kwa pamoja. You understand?
Hey, stop crying. Kama alivyosema Suzy, kulia haisaidii. Kulia haitatui chochote. Acha kulia. Na kuna kitu ni muhimu sana unapaswa kukifahamu kwa sasa. Hauko peke yako tena. Tayari tumeshakuwa kama familia. Sisi ni wamoja. Na kama familia, hata ikibidi kuchangishana pesa ili mdogo wako awe salama, basi tutafanya hivyo. Acha kulia. Kama alivyosema Suzy, kulia haisaidii, haitatui. We got you, girl. Okay? We got you.
Sasa hivi alimwatendi na kumwandikia cheti ni nani?
Ni Dr. Jennifer na ndiye mgonjwa wake.
Jennifer. Una uhakika ni yeye?
Ndiyo, ni yeye. Kwani kuna tatizo lolote lile?
Yes, kuna tatizo. Tena tatizo kubwa sana kwa sababu alichokiandika hapa na ambacho nimekiona kwa mgonjwa ni vitu vitofauti. Sasa hii ni hatari sana kwa hospitali yetu. Anyway, acha nitabadilisha hapa. Lakini ni tatizo sasa. Kuanzia sasa mbadilishie mgonjwa dawa. Sitishe hizo dawa unazompatia. Mpatie hizi ambazo nimeandika hapa.
Sawa.
Umeelewa eh?
Sawa dokta.
Vinginevyo kuweni makini sana.
I know.
Hello, Sonia.
Good morning, doctor.
I'm sorry. Are you okay?
I'm all right, yeah.
Sasa naomba kuanzia leo utakuwa unaongozana nami kwenye round. Sawa?
Round za kuona wagonjwa?
Yes.
Sawa, lakini Dr. Lewis tayari alisha ni
No.
conduct kwamba ni ya.
Hiyo nishapangua tayari. Nishapangua na taarifa anayo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kujiandaa kuanza kuongozana nami na sio vinginevyo. Umenielewa bila shaka.
Sawa.
Zingatia eh?
Sawa.
Okay.
Doctor,
Yes.
uko sawa?
Doctor, I'm not okay. Nina matatizo. Ni matatizo makubwa sana. Yamekuwepo siku zote, lakini kwa leo yamezidi.
Matatizo gani? Tell me.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Oh, mimi nina mke na mtoto mmoja wa kike. Nilimuoa kule nyumbani Tanga. Mke wangu kidogo ametoka kwenye familia yenye uwezo kuliko mimi. Hapo kabla sijaanza kazi hapa, tulikuwa vizuri tu na mke wangu. Lakini toka ratiba za hapa zilipoanza, my dear, ni ugomvi, ugomvi baada ya ugomvi, hakuna amani ndani ya nyumba. I was trying kujikeep busy lakini imeshindikana. Jana amechukua mtoto, ameondoka. Na ukweli ni kwamba siwezi kuishi bila mke wangu na mtoto. I can't.
Well, doctor, kama mkeo ameweza kuja kumchukua mtoto, si inawezekana pia kukaa chini kuzungumza hili swala? Mkakaa mkarekebisha tofauti zenu? Au kama vipi unaweza kuomba uhamisho kule still.
You know what, doctor? Haiwezi kuwa sawa. Familia ya mke wangu pamoja na mke wangu wanahamia Marekani wote, na wao ni kwamba wameona mimi sistahili kuishi na binti yao. Sijui unanielewa.
Pole sana. Pole doctor. Pole sana. You see, sometimes maisha ndivyo yalivyo. Tunatakiwa tu kujifunza namna ya kucope nayo. No way out.
Dr. Jennifer, hebu naomba leo kidogo na challenge akili yako.
Yes. Okay.
Endapo mgonjwa ana kila dalili zifuatazo kama anorexia, weight loss, metallic taste, fatigue, anemia, hyperbility na coordination. Unaweza kuelezea huyu mgonjwa anakuwa anasumbuliwa na nini?
Kwa hapo inakuwa ni vitu mbalimbali. Yaani kwa hapo inakuwa ni vitu mbalimbali. Sema nimesahau kidogo.
Dokta, msahau.
Yeah, kichwa unajua kina mambo mengi sometimes.
Ni poisoning.
Ah, of course, yes. Kichwa kinakuwa kina vitu vingi. Unaona mgonjwa huyu, unaona mgonjwa huyu kidogo, unavurugwa kidogo.
Okay, fine. Nakuhitaji ofisini, nifuate tafadhali. Sasa hivi, right?
Sasa hivi.
Yes.
Sawa.
Jennifer,
Yes.
nahitaji kumjua aliyekwambia ni dokta na sio vinginevyo. Ni nani huyu mtu?
Mi ni doctor. Dr. Nico. Na unalitambua hilo fika. Sasa sielewi ni kwa nini unaniuliza hilo swali tena.
Uelewi kwamba kila wakati unakosea kuandikia wagonjwa naumwa nini? Tena mbaya zaidi basi umeshinda kunijibu swali dogo kama lile. Hauoni kama unadhalilisha taaluma ya daktari? Kwa sababu haiwezekani kila mara umekuwa ni mtu wa makosa yale yale tu. Hivi ni kweli ni qualified doctor? Kwa alama zako nitegemea ungekuwa kifani kwa wenzako, lakini imekuwa ni kinyume. Wewe ndio mtu ambaye unatiliwa mashaka kila wakati. Huoni kama ni mbaya hii?
Dr. Nico. Asa, hicho ndo ulichokuwa unataka kuniambia? Yaani hilo ndo lilokuwa linakusumbua? Doc, listen. Kuna namna ya kusemezana watu wazima. Na sio hivyo. No.
Jennifer,
Yes.
unadhani mnaita mzaa hapa?
No. I know that you're serious. So am I. Yes.
Sikiliza nikwambie. Unajua tunaishi kwenye haya majengo tukiwa tumeyashikilia maisha ya watu kwenye viganja vya mikono yetu, na sio vinginevyo. Sasa makosa madogo tu yanaweza kugharimu maisha ya watu na taaluma yote daktari. Okay, sijui ulikuwa unamaanisha nini. Maybe nitakuwa sijakuelewa vizuri.
Okay. Nilichokuwa nakimaanisha, watu wazima wakizungumza, faragha ni muhimu. So, kufunga mlango na kupisha watu wazima wawili kuzungumza, mbona ni jambo rahisi na mbona ni rahisi sana kuelewana.
Nini bwana sasa ina
Don't you think it's fair enough that way?
Dr. Jennifer bwana.
Uh-uh. Look at me.
Enjoy your faces. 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 Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani.